Ukweli unauma, na ndo hapo ndo unapokuja kugundua vitu vikweli vinauma. Mimi nakwambia ukweli, vitu vikweli vinawauma watu, washazoea, yani washazoea kudanganya watu, washazoea kona kona. Engineer sio mtu wa kona kona, kaweka wazi mwanaume. Yes, I would like to represent. This is a short presentation about what happened in Tanzania, in my country. As a leader from FIFA, I want to represent to you what is going on there. Simba Sports Club right now, there is big conflict. Yeah, there is a lack of trust between fans and leaders. And I want to show you how fans, they try to complain, they try to express what they have. So this presentation is special for you. Sio, umenielewa? Engineer Hersi huyo. Mtu hatari. Sasa kile kimewauma.
Kwa hiyo yeye amezungumzia.
Yeye kazungumzia kwa ajili ya maslahi ya soka la Tanzania, soka la Afrika. Sasa wao wameumia, wakajadanganya nao.
Baraka, umejaribu kuwakumbusha nini alizungumza
Tujifanye. Nimeongea kwa lugha hapa.
au pengine lugha imechanganya?
Inawezekana kwa sababu tatizo la lugha nalo mwanasheria wetu pale ilibidi aje asaidie.
Mimi nimeuliza tu Baraka.
Wana tatizo la lugha kama walishalisema wenyewe, wana matatizo ya afya ya akili. Ukiwa na tatizo la afya ya akili utajua lugha.
Hebu watafsirie kwanza kile ulichokiongea.
Nimejaribu kuongea kwamba hii presentation ninayoionyesha hapa, mimi rais wa Young Africans na rais wa vilabu vyote Afrika na mjumbe wa FIFA, najaribu kuonesha mapungufu yaliyotokea. Kuna conflict au mirumbano baina ya mashabiki na viongozi wa baadhi ya vilabu. Hajataja kilabu gani akaweka pa, walionekana mashabiki wa Simba. Kwani uongo? Hawana migogoro? Mbona tunataka tufiche fiche mambo? Migogoro wanayo, hawaamini viongozi wao, viongozi wenyewe hawaaminiki huku. Sasa kwani uongo?